Leo naomba nikufundishe jinsi gani ambavyo una uwezo wa kurepair dreadlocks zako. Upande wa jeli natumia jeli ya Soft and Free, ndio hiyo ambayo napaka hapa, alafu nachana naenda naisokota dread yangu kama hivi ambavyo unaona. Sasa kwa nitafanya hivi kwa kichwa kizima. Unajua kutengeneza dread ni kazi ambayo ni nzuri sana. Kwa wale ambao kaka zetu unaona kusuka kidogo ni changamoto, hebu njoo jifunze kutengeneza dreadlocks. Tukufundishe from the scratch, kuziandaa, kuziunganisha, kuzirepair, kuzibana. Kazi nzuri, utakuwa unaweza kujiingizia kipato. Sawa sawa. Naomba nikukumbushe, jina langu ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy kwa mafunzo bora ya urembo na ususi. Tunawakaribisha sana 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 muweze kujiunga na chuo chetu. Ada zetu kuanzia 300,000 mpaka 600,000. Mnaotokea mikoani, hosteli zipo. Jinsi ya kujiunga na chuo, namba zetu ni hizo ambazo unaona kwenye screen na nafasi zipo wazi. Sasa okay. Sasa naomba niendelee kwenye kuisokota nywele yangu. Make sure kwamba unavoitwist twist mpaka ikaze. Sawa? Jeli nilotumia ni hii hapo, nadhani kwenye kamera unaiona. Hii hapo aloshika modo wangu. Sawa? Kwa hiyo baada ya kuitwist sasa nywele yangu kichwa kizima. Sawa? Nitakwenda kuonyesha jinsi gani nitakwenda kuibana nywele yangu mimi. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa wewe ambao utahitaji kujifunza zaidi, njoo chuoni, njoo ujifunze. Kwa wale ambao mmeshatengeneza kama hivi, unataka kuona video step by step, nimesha kuwekea pale YouTube jina Farida Othman, nenda ingia jifunze. Unataka kutuma feedback, hakikisha umesubscribe channel yetu, tuma feedback yako, nitakurekebisha. Sawa sawa. Naomba nikukumbushe jeli hii nayotumia ni anti dandruff. Pia inasaidia kuondoa mba. Kwa hiyo in case kama una mba unakuwa umepata solution yani kwa wakati mmoja. Sawa, kwa nitazirudia nywele zangu kidogo alafu nitakwenda kuzibana upande wa nyuma. Upande wa mbele nataka nibane kama criss cross, ziwe zimepishana kama hivi. Upande wa nyuma nitakwenda kuonyesha pia ni jinsi gani ambayo nimefanya. Kwa nitazitwist kama hivi upande wa mbele. Sawa sawa, tunaelewana. Hakikisha kwamba una twist nywele ambazo zipo kwenye line vizuri, usiibie nywele, itakuwa haina muonekano ambao ni mzuri. Video ilikuwa ni ndefu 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 sana, lakini nitakukatia vipande vidogo vidogo ili upate kuona ni kitu gani ambacho tunakifanya. Muonekano wangu wa mwisho ulikuwa kama huu ambao unauona. Kwa wale ambao wateja wanahitaji kurepea, kubana dread, tunawakaribisha sana. Tupo Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Asante, naendelea kujifunza nao.